Matokeo mapokeaje?
Matokeo haya kwa kweli mimi nanyosonoleka.
Uliyategemea?
Niliyategemea kwamba mimi nashinda goli 2-0.
Imekuwaje sasa?
Sasa kidogo wao ndugu zetu hao wamejitahidi kimchezo wa leo. Yaani kiukweli kuondoa utata, Simba leo wamejitahidi kiasi cha kawaida kidogo. Lakini hapa salamu tarehe inayokuja kikawaida ligi kuu ya Premier League ya NBC kawaida kwamba mechi ya kwanza inakuwa sare, mechi ya pili goli moja tu tunafungaga. Na kama hakutufunga waje achukue nyumba yangu iko Mbande kule juu kule. Wana Simba, njoo mchukue nyumba Mbande huko. Njoo mchukue nyumba Mbande. Na afunga lazima. Sawa sawa polini, mnataka nini? Nampeni cheti changu cha NBC, makali mimi nakata ya NBC. Nimechukua mimi na hela kama bilioni 5.
Hebu tuambie sasa, kocha wako amekuja na mbinu ya kushinda au ya kudefense?
Yaani alikuja mbinu ya kushinda. Ila kitu kimoja kwamba hawa ndugu zetu hawa baada ya kuangalia akasema hawa tani hawa wasitufunge. Hata kama sare tuzuie tu. Lakini kiukweli kocha wetu akazuia kuto kushinda, ndio ile pale akawasaidia saidia hata kama refa ile offside ile. Ilikuwa offside ile. Ile ilikuwa goli la uhalali kabisa. Ila Kibendera kama unavyomjua tena yeye ndio hivyo tena akatunyongea. Lakini kiukweli leo hapa mtu anafuta mpira kwa wamebebwa.
Hakuna.
Narudia kauli yangu. Kawaida siku zote ligi iliyopita, ligi ile tena zote moja sare moja, sare moja. Ukweli ndio huo. Nawaambia.
Naomba nimuulize swali, usiondoke. Naomba nimuulize swali.
Niulize.
Kauli mbiu inasemaje? Kauli mbiu yenu.
Kauli mbiu yetu ya nini?
Ya Yanga.
Daima mbele nyuma mwiko.
Mnasema?
Daima mbele nyuma mwiko.
Yani leo mechi mlikuwa mshinde, lakini mmevunja mwiko.
Wewe unaongoza.
Mmevunja mwiko.
Mwaka Mwaka jana Mwaka jana tulitoa sare mechi ya kwanza, mechi ya pili.
Mmevunja mwiko. mshinde. Mechi mlibidi Mmerudi nyuma.
Waulize.
Mmerudi nyuma.
Hujafungwa.
Mlibidi mshinde, mmerudi nyuma. Mmevunja mwiko. Kauli mbiu inasemaje? Kauli mbiu inasemaje? Kauli mbiu inasemaje?
Nyuma mwiko.
Mmerudi nyuma, ndio maana mmefunga.
Mimi ndo bingwa kwao. Mimi ndo bingwa kwao. Hapa nani ngao sare tumefunga goli moja. Tukamwambiaje? Ligi kuu hii hapa na goli mbili. Wakajitahidi kweli kwa kweli, ndio ile pale Mungu akasaidia goli moja ile akakataa Kibendera. Lakini nawaambia mechi inayofuata lazima mfungwe tu. Yaani lazima mnafungwa.
Bwana vipi? Poa.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida Sio hasira.
Mbona hasira? Shida nini?
Kwa nini unajua? Hao utopolo walikuwa wanatuambia sisi kwamba tunapigwa 4 kutokana na kikosi chao kiko vizuri. Kwani sio kweli? Haya. Subiri mwisho wa game mpaka sasa hivi nani kafungwa? Sisi msimu unaanza walikuwa wanasemaje? Kutokana na Simba hii hapa haifiki popote. Sasa watupe vigezo. Yanga na Simba nani yuko mbali? Kwenye mashindano ya kimataifa na hapa kwenye ligi.
Kwani leo
Subiri, nani yuko mbali?
Leo mlikuwa nyumbani lakini.
Sawa, hata kama tukiwa nyumbani. Mchezo una matokeo matatu. Kushinda, kufungwa na sare. Yote ni matokeo ya mchezo, sawa? Ila tunasemaje? Hao hapa mitaani walikuwa wanasemaje? Wana Aucho, wana Mayele, wana Feitoto. Feitoto leo kafanya nini? Kuna shuti yoyote kapiga pale goli iko Manula? Mayele, kuna shuti yoyote? Aucho. Haya, sasa hao ambao walikuwa wanawabeza, nakupa vigezo. Kanuta alikuwa anacheza middle namba ngapi leo? Namba 6. Angalia mashine ile pale. Ni mtu mmoja tu ambaye amekuja kutukosti. Ushanielewa? Ni Boko. Ushanielewa? Ile pale walikuwa na viatu mpaka this time kwa sababu wao walikuwa wanatupangia vikosi yao kwamba Aucho. Sasa kwa nini wao hawajafurahia sare ya Namungo? Tena kuchomoa wao.
Kocha Pablo kafaulu wapi?
Kafaulu sana sehemu gani unajua? Pablo kwanza alianza kukagua viungo wa Yanga wako vipi. Umeelewa? Aliwakagua Aucho, Bangala, akasema kumbe mchezo mdogo tu. Mchezo mdogo. Akampa kazi moja. Mtu ambaye amedumu Simba, amecheza dabi 21, akamwambia dogo, nakupa majukumu. Ushanielewa? Nakupa majukumu miaka 21, dabi 21, una uwezo hata wewe nikikuchezesha peke yako pale. Mkude Simba ana miaka 11 pale kwenye dimba. Kweli sio kweli? Akasemaje? Lwanga mechi hapa siwezi kumtumia. Ushanielewa? Lwanga wewe ni mwanaume. Akakumbuka ile mechi Kigoma alicheza yeye kama yeye. Aliwapoteza wengi.
Kiwango cha Morrison wewe umekionaje kwa upande wa leo?
Morrison kiwango chake bado kipo vile vile. Ushanielewa?
Anakera.
Zaidi ya kukela. Kwa sababu nakupa vigezo, ushanielewa? Angalia ile pale amechekecha, alienda kufunga, wamemzuia, refa anafanyaje? Anasema amejidondosha. Ushanielewa? Anasema amejidondosha wakati ile ni faulu kwa sababu amechekecha beki wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anadondoka, anasemaje kwamba yeye kajidondosha? Yeye amecheza faulu lakini refa alikuwa upande wao. Sisi tunasemaje? Simba bado iko ya moto kwa sababu kuna vigezo. Wenzetu wameshiriki kwenye mashindano ya kimataifa, wamepigwa nje ndani mechi mbili tu out. Sisi tumecheza mechi mbili. Wale jamaa wametutoa sisi kwa aggregate. Sawa? Ila bado tuko wapi?
Shirikisho. Sasa kati ya Simba na Yanga ipi timu kubwa? Ni Simba, ambayo Simba walikuwa wanasema kabisa mwanzoni wakati ligi inaanza kwamba Simba hii hapa haifiki popote. Sasa wao wana kikosi kizuri na sisi nani yuko mbali? Nani yuko mbali? Ushanielewa? Tushaingia kwenye makundi kupitia kikosi kile kile kibovu. Ushanielewa? Walikuwa na bezi vipi? Kwa Simba hii sasa hivi haina Chama, haina Morrison.